Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Nice Wise kwenye usiku wa Mr. Mwanya. Tuko na Nice hapa, tutapiga naye story, lakini pia tutafahamu ukaribu wake yeye na Mr. Mwanya umekaaje. Nice, mambo vipi?
Kwa mambo vipi?
Safi, mzima?
Kama kawa.
Uko poa?
Niko poa.
Naona vibe limekuwa kubwa sana.
Yeah, watu ni nyomi nini afu pa Kinyamwezi. So, yeah.
Neno moja kwa Mr. Mwanya kupitia siku hii ya leo.
Siku yake special and Mwanya ni mtu, ukiona umati wa watu wengi means Mwanya ni mtu mzuri and anaongea na watu vizuri. That's why wamekuja kumsupport ikiwemo na mimi, so aendelee hivyo hivyo na kuwa humble, aendelee hivyo hivyo kuwa peace na kila mtu kwa sababu urafiki ndo watu. So I would say that, yeah.
Oh, tukimtazama Mr. Mwanya, unahisi atakuwa anatimiza miaka mingapi ya kuibia ibia?
Mwanya yule ni mzee. Yeah, Mwanya yule ni mzee. Yule anaweza akafika kwenye maki yule simweki kwenye lika letu. Si unajua ni wadogo. Yule naweza nikamweka kwenye, yule anaweza akafika hata 36 hivi, 35.
Kamweka kwenye 30 hivi kashafika.
Anaweza akafika. Yule ni mzee, usimuone vile yule akakomaa tu.
Wa kitambo kumbe.
Ah, yule gang gang boni ya way back.
Tangu miaka 1980 80.
Kabisa, kitambo.
Mimi nikajua 90 90 hapa.
Ah, yule ni mzee. Yaani ukimwangalia tu yule ni mzee. Yaani yule game boni hii wanaita.
Sawa sawa.
Watu wa da, yeah. Yule ni mtu mkubwa sana.
Okay, ukaribu wako na Mwanya umekaaje?
Mwanya ni mshikaji wangu, he's like a brother pia. So waga tunasapotiana kwenye mambo yetu. Yeah. But kwenye birthday yangu pia alikuwepo. I think katika ma TikTok wote I think yeye pia alikuwepo, ndo mstari wa mbele and tutoke nini. Yeah, unyama. Ukiacha ma TikTok wengine pia alinisupport, lakini Mwanya he was like on top.
Okay.
Yeah, kwa hiyo he's a good bro and he's like ni kama kaka kwangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nataka ulifafanue hili. Kuna baadhi ya watu wameweka dhana ya kusema birthday ni kwa ajili ya watoto wa kike sana, watoto wa kiume sio sana. Lakini sasa hivi na nyinyi mmechangamka kidogo kwenye ile swala la kufanya fanya party, birthday na nini. Imekaaje hii, eh?
Mimi naamini birthday ni kusherehekea kifo chako, kukaribia kifo chako. So inakuremind kwamba umezaliwa, right? Na pia inakuremind kwamba you're growing up, unakuwa and majukumu ni mengi and ni kama mlango mmoja kukumbusha kwamba na wewe pia umri unaongezeka, unazidi kusogea. So mimi naweza nikasema kwamba sidhani kwamba hiyo dhana ya kwamba birthday ni kwa ajili tu ya wanawake peke yake au nini, hapana. So fanya birthday ili ujikumbushe kwamba unakuwa and maisha yanaongezeka, majukumu yanaongezeka na vitu kama hivyo. Pia birthday inasaidia kuleta hivyo watu karibu na marafiki and everything. Yeah.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa sifanyi birthday lakini nilifanya kidogo somehow.
That's why nikauliza. Kwa sababu sijaiona birthday ya Nice, ila nakumbuka ni moja tu, sio mbili.
Yeah. Itakuja birthday yangu hiyo next year.
Nyingine sasa.
I believe it's going to be big. Kama bado nitakuwa Tanzania, I believe it's going to be a very big birthday.
Okay.
Yes, sikuwahi kuwaza kwamba nitafanya birthday kubwa, lakini nilifanya this year, nilifanya kiasi. Yeah.
Sawa, tuweke hili pia sawa. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba ukifanya birthday unafanya kwa ajili ya kuingiza maokoto. On your side.
Maokoto ni lazima, mtu wangu. Maokoto ni lazima, nisikilize. Piga upigavyo, fanya ufanyavyo, maokoto ni lazima kwenye kila kitu unachokifanya. Kwa kila hatua unayopiga, hesabu pesa. Sawa. Kwa kila hatua unayofanya, unayopita, hesabu nini? Ni maokoto. Yeah, kwa mimi sasa nikapinga kwa sababu Wachaga tunaelewana hapo. Japo kwa mimi sio Mchaga, lakini Wachaga tunaelewana, kuna lugha fulani hapo tunaelewana.
Kwa maana hiyo chochote tunachokifanya kwenye maisha hakikisha tunahesabu maokoto yameingia bei gani.
Hesabu maokoto kwa hatua moja unayopiga, hakikisha kuna kiasi fulani umeingiza.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nikutoe huko nikupeleke kwenye level za matiktoker. Matiktoker mmekuwa wengi sasa hivi. Nice amekuwa kama amepotea hivi tangu ile issue ilipoingia ya yeye na Seti. Imekuwa kama sio sana TikTok, yuko busy ama ameona kutokana na vile vitu vilivyotokea basi ajiweke apart na masuala ya TikTok.
Hapana, sio kweli. Hilo swala siwezi nikasema ni kweli kwa sababu tarehe 22 hapa tuna jambo letu la TikTokers All Star Party. So hivyo ukiacha pia bado nafanya content, alafu nimepunguza kidogo content kwa sababu Kuna mambo makubwa yanakuja. Mi by the way watu hawajui mi naimba sana tu yani. So I'm an artist, plus kuna vitu ambavyo vikubwa vinakuja mbeleni huko ambavyo I believe in one point or another vitanifikisha kwenye hatua 30 ya hatua ambayo nilokuwepo sasa hivi. That's why ndo maana nimekuwa low key kiasi, I would say. Yeah.
Kwa maana hiyo Nice tukimtoa kwenye swala la kutengeneza content TikTok, yeye pia ni msanii.
Yeah, mi pia ni msanii, ama musician, ninaimba, naigiza, unyao.
Hatujawahi kuona. Tumepata nafasi ya kuona kwenye moja ya movie ya Kicheche ambayo hii imeisha juzi Kibenteni. Ulikuwepo?
Basi hiyo nikupe hinti kwa matiktoka wote. Mimi ndo nimeanza kuwa kwenye industry ya haya mambo way back, kipindi cha TikTok watu hawajaanza kutumia. Mimi nimeanza kufanya movies, ukiingia YouTube ukiandika Nice Wise utaona nimeanza kufanya movies way back. Nimeanza kufanya movies nilikuwa na kina Kanumba enzi hizo, tunaenda Kaole kufanya mazoezi ya stage play. Umeona? Yeah, subiri. Mazoezi ya stage play. Haya, ukiacha hivyo mimi nimeanza kuwa pia kwenye music video ya kina Basi Tu la Baba. Mimi nimeanza kufanya video king way back. Kipindi hicho hata mimi sina smartphone, sina nini vile, yani sijaanza kujiengage kwenye mambo ya TikTok ama mambo ya creation, video creativity au hivyo. Kwa hiyo I believe nimeanza muda, I would say. Yeah.
Ile nafasi sasa ya watu kusema Nice alikuwepogo kule ndio tumeipata sasa hivi na sasa hivi ndio tunaanza kuiona.
Kabisa, exactly.
How do you feel baada ya kuona umefanya kazi kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi ndio umepata nafasi ya watu kuanza kukujua na kukuona kwa namna moja au nyingine?
Me I believe kila kitu kina nafasi yake na kina muda wake. Mungu waga hakupi vyote kwa pamoja, waga anakupa muda kidogo. Muda wako ukifika, trust me, hata ukipiga chafya tu utaonekana. Kama Mungu ameamua kwamba wewe utaonekana, yeah, it's your time and hivyo hivyo. Yeah.
Mimi niseme hivi, kwa sasa hivi ukaribu wako na Seti umekaaje?
Mimi na Seth Phoebe tunaongea, Mrs Energy, tunaongea na tunapiga story kawaida. Yale mambo yamepita. Yes, I'm looking forward. You never know, naweza tukafanya vitu gani vikubwa mbeleni. Yeah, kwa sababu I believe kwa maTikTok wa Tanzania mimi na yeye ndo tuko tofauti na tuna
Na yale mahusiano yanaweza akarudi.
mahusiano kwa mahusiano sidhani, ni rafiki yangu, Seti ni rafiki yangu mzuri tu.
Kwa maana hiyo kwenye mahusiano hakuna tena.
Sidhani, I wouldn't say.
Mimi niseme neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama na wanakupenda na wanakufuatilia sana kwenye TikTok.
Tupendane. Tupendane. Binadamu tunakufa anytime. Binadamu tunapotea anytime. So ukipata muda wa kunipenda sasa hivi nionyeshe, nipende sasa hivi. Nikubali. Don't stop showing your respect, don't stop showing your support. Hivyo kama unanipenda nipende sasa hivi na mimi nitakupenda sasa hivi, kwa sababu you never know. Ukisema unipende kesho utakuwa wewe ni mnafiki kama wanafiki wengine. Yeah.
Mimi nina swali moja tu. Asili yako wewe ni ipi? Maana inawachanganya sana watu.
Okay. Mimi ni nusu Mchina, nusu Mtanzania. Mamangu ni Mtanzania, babangu mimi ni Mchina. Yeah.
Sawa, lingine la kizushi. Namna ulivyo, kuna sehemu nilipita nikasikia wakisema watu kama hawa wanashobokewa sana na mademu. Pengine kwa upande wako ni usumbufu kiasi gani unaupata kutoka kwa dada zetu?
Na usitudanganye ndugu yangu, I know you very well.
Wadada wana upendo sana. Wadada ndo I would say wanaongoza kusapoti kazi zetu, wanaongoza kutusapoti. Kwa mimi I wouldn't doubt and I wouldn't say kwamba eti wadada hawatusapoti au hawanipendi. Wananipenda na mimi nawapenda pia. Yeah.
Kwa maana hiyo unatongozwa sana dear.
Hilo ni I would say yeah, lakini sio kitu cha kujiproud kwa sababu ni kawaida, si mtu anakupenda anakuonyesha upendo, anakusumbua kwamba mimi nakukubali sana. Na hivyo ndo wanavyonisupport, so I love it.
Sawa, na mimi niseme asante sana Nice.
Asante pia, shukrani.